Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2025, ambapo tunashuhudia Simba kunako mwezi Januari wameweza kufanya usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu, ambapo moja kwa moja Elie Mpanzu anakwenda kuaffect kile kikosi mama, kikosi cha kwanza ambacho Simba walikizoea kabla ya mchezaji Elie Mpanzu kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tunafahamu wote Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 7, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10 na nambari 11. Tunashuhudia kwa upande mwingine kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids hapo awali aliomba aletwe mchezaji ambaye atakwenda kuwa na option ya kumtumia uwanjani, yani ana option nyingi za kumtumia uwanjani, na ndio hivyo Simba wamemleta Elie Mpanzu. Sasa tunafahamu kocha Sead Ramovic hapo awali alikuwa akiutumia mfumo wa 4-3-3, yani anakuwa na mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Sasa amebadilika kutoka mfumo wa 4-3-3 na kwenda 4-2-3-1, yani katika mfumo huu atakuwa na mabeki wanne, viungo wawili, atakuwa na viungo washambuliaji wawili na mshambuliaji mmoja. Kiufupi, safu ya washambuliaji mbele inaongezeka kuwa na watu wengi, yani anakuwa na watu wanne. Kwa hiyo tunaona kusajiliwa kwa Elie Mpanzu kuna kwenda kuathiri kile kikosi cha kwanza ambacho Simba walikizoea. Sasa kabla ya kwenda kuitazama kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba Sports Club, wewe kama ni mwanafamilia wa Simba, unaipenda Simba na unaamini klabu ya soka Simba katika mashindano ambayo kwa sasa wanashiriki watakwenda kufanya balaa kubwa mwaka huu 2025, like video yetu alafu tuende kwenye comment katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni klabu yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Sasa ngoja tukakifahamu kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba kwa mwaka 2025. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Pinpin aka Spiderman, akisaidiana na golikipa anaofahamika kwa jina la Alisson Katoro, golikipa Aishi Manula. Lakini kwa upande wa fullback nambari 2 ambaye Simba watakwenda kuanza naye ni Shomari Kapombe, Show me the way, miongoni mwa mafulbeki ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Shomari Kapombe atasaidiana na Kelvin Kijili sambamba na David Kameta Duchu. Eneo la fullback namba 3 Simba watakwenda kuanza na team captain mkuu Mohamed Hussein Tshabalala akisaidiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Valentin Nouma. Licha ya taarifa kwamba mchezaji huyu alikuwa akiuzwa, basi kwa upande mwingine Simba wameamua kumbakiza, ndio hivyo atasaidiana na Mohamed Hussein katika mbavu ya kushoto. Lakini eneo la center back namba 4 hapa Simba Sports Club watakwenda kuanza na mchezaji Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini Che Malone Fondoh atakwenda kusaidiana na mchezaji Hussein Kaz, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa hapati nafasi ya kucheza. Lakini ndio hivyo, ikitokea mchezaji anaofahamika kwa jina Che Malone Fondoh amepata injury, basi Hussein Kaz ataingia kurecover place yake. Lakini eneo la center back namba 5 hapa Simba wanakwenda kuanza na Abdurazak Hamza, miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo hili linatosha kumpa center back namba 5, lakini Hamza atasaidiana na Chamou Karaboue. Eneo la kiungo namba 6 hapa ndipo ambapo Simba watu wengi wanajiuliza, je, ni nani atakaye kwenda kuanza katika eneo la kiungo namba 6? Simba Sports Club kwa sasa chini ya kocha mtaalam Fadlu Davids atakwenda kuanza kiungo anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma aka Midfield Teacher. Ngoma amekuwa katika kiwango bora sana akiwa captain msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, anacheza vizuri sana na tunashuhudia kwa sasa mara kwa mara mchezaji huyu amekuwa akipata dakika nyingi za kucheza kutokana na kiwango kizuri ambacho amekionyesha. Kwa hiyo mchezaji Fabrice Luamba Ngoma atakwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa atakwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye Simba atakwenda kusaidiana naye katika eneo hilo la kiungo namba 6 ni Augustine Okejepha. Lakini katika eneo la winga namba 7 hapa Simba Sports Club watakwenda kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Prosper, miongoni mwa nyota ambao wana energy ya kutosha pindi ambapo anapewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper atakwenda kucheza eneo la winga namba 7 akisaidiana na Edwin Balua. Lakini eneo la kiungo namba 8 Simba Sports Club watakwenda kuanza na Debora Fernandes Mavambo Disconnector, miongoni mwa wachezaji ambao wanapiga pasi kwa usahihi na ni kiungo ambaye amekamilika na ni mtulivu kweli kweli. Debora Fernandes Mavambo atasaidiana na mchezaji Mzamiru Yasin Selemba, sometimes atasaidiana vile vile na Yusufu Kagoma. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9, mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, hapana shaka ni Leonel Christian Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuscore kweli kweli. Asipokufunga basi ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya goli. Kiufupi anaweza kuchangia mchango mkubwa wa magoli ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo eneo hilo Leonel Christian Ateba atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Steve Dese Mukwala sambamba na Valentino Mashaka Mashaka. Lakini eneo la kiungo namba 10 hapa Simba Sports Club watakwenda kuanza na kiungo anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa nyota ambao kwa sasa yupo katika kiwango bora sana ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Kwa tunaona Jean Charles Ahoua atakwenda kusimama katika eneo la kiungo namba 10, anatengeneza nafasi za magoli, anafunga, ni mchezaji ambaye hana mambo mengi anapokuwa uwanjani, lakini kuna uwezekano mkubwa katika eneo hilo Elie Mpanzu pia analimudu. Kwa hiyo kama Jean Charles Ahoua asipoanza, Elie Mpanzu anaweza kuanza eneo hilo la kiungo nambari 10, ama Awesu Ali miongoni mwa nyota ambao Simba wako nao wakiwa na kiungo bora kabisa katika eneo namba 10. Lakini winga namba 11 ambaye atakwenda kucheza ni Elie Mpanzu ambaye Simba wamemsajili katika dirisha dogo la usajili kwa gharama kubwa. Kwa hiyo Elie Mpanzu Kibisawala atakwenda kusimama katika eneo la winga namba 11, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine atakuwa akisaidiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Ladack Chasambi, sometimes Joshua Mutale SGR Budo. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi kipya cha kwanza cha mnyama Simba mara baada ya dirisha dogo la usajili kufungwa. Kwa hiyo tunaona Simba watakuwa na golikipa mmoja ambaye ni Musa Kamara Pinpin, watakuwa na mabeki wanne hapa katika eneo la mabeki kutakuwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, mchezaji Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Alafu mbele watakuwa na viungo wawili, yani mchezaji Fabrice Ngoma na Debora Fernandes Mavambo. Huku mbele yao tena kutakuwa na viungo washambuliaji watatu, yani Elie Mpanzu katika ubavu wa kushoto, ubavu wa kulia kutakuwa na Kibu Dennis Prosper, na katikati yao hao viungo watatu kutakuwa na Jean Charles Ahoua, na mshambuliaji mmoja ambaye atasimama standing striker ni Leonel Christian Ateba. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki kipya cha kwanza cha mnyama Simba? Je, kwa upande wako unaiona Simba ikienda kutoa dozi ya magoli mangapi? Toa maoni katika comment hapo, nasi tutakuja kuyasoma maoni yako.